الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا، وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jana katika darsa yetu tulizungumza kuhusu ibada zote kwa ujumla. Tukasema kwamba ibada zimewekwa na Mwenyezi Mungu, moja katika malengo yake makubwa ni kumsaidia binadamu kuishinda nafsi yake, nafsi inayoamrisha machafu, an-nafsu al-ammaratu bisui. Lakini tukaizungumza swala ikiwa ni ibada ya lazima, haihitaji uwezo wa kifedha kama hija, si ya msimu kama Ramadhani, haihitaji kufikia viwango nisab kama zaka na khumsi, haina udhuru hata kwa ambaye ni mgonjwa kwamba ataswali kwa kusimama, hawezi kwa kukaa, hawezi hata kwa kulala. Tukasema ni ibada ya msingi sana na imeitwa kuwa ni nguzo ya dini, ni mhimili wa amali nyingine. In qubilat qubila ma siwaha wa in ruddat rudda ma siwaha. Na tukaona kwamba pindi Mwenyezi Mungu anaposema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwamba sala inakataza machafu na maovu, maana yake ni kwamba sio mujarradi wa kuswali tu, kwa sababu mfano wa aya hiyo ni ile aya inayosema kuhusu nyumba takatifu ya Makka, wa man dakhalahu kana amina, atakayeingia atakuwa katika amani. Haina maana kwamba hapajawahi kutokea vurugu, uharibifu, uchafu, kuvunjika kwa amani katika ardhi ya Makka au katika Al-Kaaba. Historia inaonyesha kwamba haya yametokea sana. Kwa hiyo tukaona kwamba maana ya inna salata tanha anil fahshai wal munkar ni qadhiyatun tashri'iyya, sio takwinia. Tashri'iyya kwa maana Mungu anatutaka tuifanye swala iwe ni yenye kukataza maovu machafu. Mungu anatutaka tutakapoingia katika nyumba tukufu ya Maka tujenge amani, bali tukiwa katika hija amani hata ya ndege, wanyama na wadudu. Na lao ingekuwa takwinia, ina maana kwamba tutake tusitake, swala inajenga hali hiyo iliyotajwa. Kwa hivyo sio takwinan, bali ni tashri'an, kwamba tuifanye swala iwe hivyo. Tunapoingia katika nyumba tukufu ya Makka, katika Baitillahil Haram, tuifanye ni nyumba ya amani. La, tukitaka kuvunja amani tunaweza vile vile. Na ndio maana Mungu akasema wala tuqatiluhum inda almasjidil harami hatta yuqatilukum fihi fa in qatalukum faqtuluhum. Kwa hiyo unaweza ukapambana katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu ya Makka, msikiti ule, unaweza ukapigana vita. Sasa haya tulizungumza kwa kirefu katika darasa yetu ya jana katika kuielezea swala.
Na mazungumzo mengi yalijikita katika kutofautisha baina ya kusimamisha sala na kuswali. Tukazungumza aya kadhaa, lakini tuna aya bado nyingine nyingi ambazo tutazizungumza leo hii insha Allah. Sasa katika mambo tuliyoyaona ni katika surati Tin, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin. Taqwimin ni katika minyambuliko ya neno aqimu, iqamatu, yuqimun, taqwimin. Na tukasema kwamba ni tafsiri ambayo si sahihi kusema kwamba maana laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin, tumemuumba binadamu katika umbile zuri. Hapana, kwa sababu aya za kabla ya hapo na baada ya hapo hazionyeshi maana hiyo. Watini wazaituni waturi sinin wa hadha albaladil amin laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala illa alladhina amanu wa amilu salihat. Ukitizama uwiano kwamba vipi tumemuumba fi ahsani taqwimin kisha radadnahu asfala safilin, suala hapa si umbo, kwamba huyu ambaye radadnahu asfala safilin ametoka katika ahsani taqwimi, illa alladhina amanu wako katika ahsani taqwimin. Ndio tukasema ni vile vichocheo vya mtu kuwa na imani, kuishinda nafsi, kuwa mwema. Ni fitra aliyopewa, ni akili aliyopewa, ni dhamiri aliyopewa, vitu ambavyo vinaweza kumfanya awe mtu bora haviko kwa viumbe vingine. Kwa sababu tukaona kwamba kama ni umbo, basi kuna wanyama, ndege, wadudu wengi wanamshinda sana binadamu sana. Jana tukasema hata mfumo tu wa hewa kwa binadamu, wa ndege ni bora kuliko wa binadamu. Tukasema kwamba hatujawahi kuona mnyama ambaye anakaribia kuzaa akashindwa kuzaa ikabidi afanyiwe upasuaji. Au binadamu haya, khuliqa al-insanu dhaifan, kiumbe dhaifu, hawezi kustahamili hali ya hewa, lazima avae nguo fulani. Kwa hivyo tukaona hata kuna wanyama ambao Mungu kafanya sanaa ya ajabu kwao, mchoro unaovutia, rangi mbalimbali, kachanganya vizuri Mwenyezi Mungu wanyama na ndege. Kwa hivyo kwa ufupi, ahsani takwimin makusudiwa sio umbo, kwa sababu thumma radadnahu asfala illa alladhina amanu. Kwa hivyo alladhina amanu wamebaki katika ahsani taqwim kwa sababu wamebaki katika fitra walioumbiwa, fitrat Allahi allati fatara an-nasa alaiha, wamebaki katika maumbile ya asli, wana dhamiri zinazowashtaki wanapofanya maovu, dhamiri ambazo ni hai, wana akili. Huu ndio mjengo uliokusudiwa, ndio ahsani takwimi. Kwa hivyo neno takwimin, ule usawa sawa, ile tawazun. Na lengo letu ni kujua maana yuqimuna salat, aqamu salata, aqimis salata. Lakini tukiendelea tunaona katika Qur'ani, taban tunachagua tu kwa sababu aya ni nyingi sana katika mwelekeo huo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani vile vile, ar-rijalu qawwamuna, ni katika minyambuliko ya neno aqim, alqayyim, qawwamuna. Ndiyo Kiswahili tutasema aqimis salat, simamisha sala. Ar-rijalu qawwamuna ala nisa, ndiyo wasimamizi, ndio tunavyosema, sio? Ni katika minyambuliko ya neno hilo hilo. Na ndio tukauliza mara nyingi, wasimamizi katika nini? Lazima usimamizi uwe ni unahusu kuweka sawa.
Na unapoweka sawa kitu lazima pawepo na vipimo, vigezo. Vigezo nimeamrishwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kumbe basi arrijalu qawwamuna, wanaume ni wawekaji sawa mambo, wanayasimamia katika kuwa sawa. Ndio as-siratul mustaqim, mustaqim, kuwa sawa sawa, yani mambo yakae sawa sawa. Ndio tukasema mara nyingi ikiwa mwanamke ndio anaweka mambo sawa sawa nyumbani, sawa sawa ni ya fedha financially, au ni ya kidini, ya kinini, yeye ndo anayekukataza kunywa pombe, yeye ndo anakuamsha kuswali, yeye ndo huyu kachukua dauru yako huyu. Wewe mwanaume, ile ilikuwa ni dauru yako wewe, kwa sababu yeye ndo amekuwa mweka sawa mambo. Kwa hivyo qawwamuna ni katika mushtaqati za neno, ni katika minyambuliko ya neno hilo, qama yaqimu qawama, ambalo limetumika ndani katika Qur'ani sana. Na tukitaka kujua zaidi, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu. Aqwamu, neno aqwamu ni katika minyambuliko pia, kwamba hii Qur'ani inaongoza katika yale yaliyosimama, la yaliyokuwa sawa sawa zaidi. Tena ukini super, wanasema superlative, ukikompea na mengine, ukilinganisha na mengine. Yani kama kuna mifumo mingi ya maisha na miongozo mingi, basi inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwamu, yani aktharu qawaman, aktharu istiqamatan, lokuwa sawa sawa zaidi. Nataka turudi bado katika swala. Kwa hivyo bado tunaendelea kupata maana kwamba aqimu sala, maana kuileta swala sawa sawa, ikawe sawa sawa kama inavyotakiwa. Ndio maana ya kusimamisha sala, yani kuileta iwe sawa sawa vile ilivyokusudiwa. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Ukisoma katika Suratul Bayyina hii tuliyosoma kabla ya hapo, inna hadha alqur'ana ni Suratul Isra. Suratul Bayyina sote tunaifahamu. Mungu anasema rasulun minallahi yatlu suhufan mutahhara, kisha fiha kutubun qayyima. Qayyima ni katika minyambulisho ya hilo neno, kwamba ndani ya Qur'ani kuna maandishi, kuna maneno, kuna mafunzo yaliyokuwa sawa sawa, yaliyonyooka, yaliyosimama, hayajapinda, kwa maana ya kwamba ni alhanafiyatu as-samha, hayako kulia wala kushoto, yako katikati. Na ndio baadhi ya ulama wamelioanisha neno hili na neno pia alwasatiya katika dini, ule ukati na kati katika mambo ya dini, kwa sababu njia iliyonyooka ni ile njia ambayo haijapinda kulia wala kushoto, iko katikati, haijaenda kushoto wala kulia. Qur'ani inasema katika surati Al-Kahfi aya ya kwanza na ya pili, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Kwanza lam yaj'al lahu, al-iwijaji ni kupinda, kisha qayyiman liyundhira. Kwa hivyo kama sio iwajan basi ni qayyiman. Anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu, hakukifanya kitabu hiki alichomshushia mja wake kuwa kimebeba mambo yaliyokwenda kombo, yaliyopindapinda, yasiyokuwa na uadilifu, yasiyokuwa na haki, yasiyokuwa na wema, yasiyokuwa na upendo. Mambo yote yako sawa sawa, qayyiman, ka sawa sawa. Kwa nini? Liyundhira, mpaka mwisho wa aya hiyo. Vile vile ni katika minyambuliko ya neno hili. Kisha Mtume akaambiwa kama tunavyoambiwa sisi sote, fastaqim kama umirta waman taba ma'aka, fastaqim kama umirta waman taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir. Kwa hivyo al-istiqama ni kinyume ya at-tughyani, na at-tughyani maana yake tajawuzul haddil mashru'i, ni kule kuvuka mpaka wa kisheria uliowekwa. Kwa hivyo hakuna kuvuka mpaka. Kwa hivyo maana yake kuna istiqama.
Innal insana la yatgha an ra'ahu, kama hujavuka mipaka kwa vigezo, kwa sababu yoyote ile, kwa sababu ya mali yako, kwa sababu ya cheo chako, kwa sababu ya elimu yako, pale unaitwa kwamba una istiqama, yani uko sawa sawa. Na ndio Qur'ani ikasema wa an law istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, na lau kama wangekaa sawa sawa katika njia. Njia gani? Njia ya uongofu, ndivyo ulama wanavyosema. La asqainahum ma'an ghadaqa, tungewashushia, tungewanyeshea maji mengi, manake pasingekuwa na ukame, mvua za kutosha zingekuwepo. Sasa ndio turudi katika aya, fa aqim wajhaka lid-dini. Mtume anaambiwa aqim wajhaka lid-dini, simamisha uso wako, elekeza uso wako, zingatia yale mambo ya sawasawa ambayo yamo katika dini, yasimamishe. Kisha Mungu anasema fitratullahi allati fatara an-nasa alaiha la tabdila li khalqillah. Kisha anasema dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyokuwa sawa sawa. Na maana ya dini yani ndiyo utaratibu wa maisha uliokuwa sawa sawa, kwa sababu dini ni ule mfumo wa maisha. Ndio mara nyingi tunasema hakuna binadamu anayeishi bila dini. Ukafiri ni dini, lakum dinukum waliya din. Ukiwa wewe ni mkomunisti, unaishi kikomunisti, umeamua kuwa mkomunisti katika maisha yako, ni dini yako. Mila na desturi zetu za kienyeji ni traditional religions, ni dini za kienyeji. Hakuna mtu anaweza kuishi bila mfumo maalumu katika maisha. Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza kuishi bila dini. Na dini yetu ni mila ya Ibrahim, millata abikum Ibrahim. Na mila nyingine vile vile ni dini. Kwa hivyo dini ni mila na desturi za watu fulani. Sasa maana aya hii dhalika dinul qayyim, tunaweza tukasema huo ndio mfumo wa maisha uliokuwa sawa sawa. Badala ya kusema hiyo ndio dini iliyonyooka, yani huo ndio mfumo wa maisha, maanake ndio dini uliokuwa sawa sawa. Aqimis salat. Tutizame sura tunaoifahamu sote. Araaita alladhi yukadhibu biddin, je, umemuona yule anayekanusha siku ya malipo? Bila shaka akikanusha siku ya malipo amekanusha dini kwa ujumla, kwa sababu ni katika mambo ya msingi ambayo haitoshi imani ya moja pasina ya jingine. Ni kama mitume, huwezi ukamwamini mmoja, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Huwezi ukaamini mitume na kuamini kuwepo kwa Mungu, lakini kiyama huamini. Ni sawa sana kutoamini yote haya. Kwa hivyo kukadhibisha siku ya malipo ni kukadhibisha dini kwa ujumla. Fadhalika alladhi yad'u yatima, huyu ni yule ambaye hamjali, anamsukuma yatima, maanake hamjali. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, yeye halishi maskini wala hashajiishi wengine kulisha maskini. Kisha Mungu anasema fawailul lilmusallin, ole wao wale wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim, wenye kupuuzia swala zao. Na baadhi wanatafsiri kwamba kwa nini Mungu amesema an, hakusema fi, kwa sababu asahwu fi salati ni kitu waridun, na ndio kuna ahkamu sahwi kwamba mtu ukisahau raka ufanyaje, ukisahau kitu fulani, ni vitu vinatokea. Lakini an salatihim ni nje ya swala, wanapuuzia kuingia katika swala, wanapuuzia imma kwa wakati au kutokuswali kabisa, au wanaswali kwa msimu, ili mradi tu kuna upuuzi wanaofanya ukizingatia swala zima la swala, imma katika wakati, kuhifadhi wakati au kuswali. Anaweza asiswali, anaswali kwa msimu na mfano wake, au akiswali anaswali ni mtu ambaye yuko katika swala lakini hayupo pia, huyu amepuuza, yani hajaileta swala kama inavyotakiwa. Kwa hivyo Lakini suala ni kwamba fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahuna alladhina hum yuraun, wanaswali lakini wanajionesha. Wayamnauna maun, na wanazuia kusaidia misaada midogo midogo tu. Hawezi kumpa jirani kibiriti wala chumvi wala maun, ni misaada midogo midogo. Na hii sura imeitwa kuwa ni suratul maun. Suala ni kwamba aya za Qur'ani zote katika mtiririko wake kuna mahusiano. Hasa mahusiano baina ya kuzuia kusaidia misaada midogo midogo na kupuuza katika swala, kwamba hivi vitu vina uwiano, kila kimoja kinachochea kingine. Kwa hivyo kuna uhusiano hapa baina ya swala inayopuuzwa na kule kuzuia kutoa misaada midogo midogo kwa binadamu wenzako. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuileta swala sawa sawa, kuileta sawa sawa kuanzia wakati na vingine vyote. Hafidhu ala salawati wassalati alwusta, pamoja na ikhtilafu kwamba swala ya kati na kati ni ipi, ni alasiri au ni nyingine au ni aljumaa, wallahu a'lam. Lakini muhimu ni kwamba Mungu amesema hafidhu ala salawati, lindeni, zichungeni swala. Hapa swala si kwamba unaswali huswali, ichunge. Sasa ichunge vipi? Kuna kuchunga wakati, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, kwamba ni faradhi iliyowekewa wakati maalumu, chunga wakati. Na mmoja katika maimamu wa Ahlul Bait anasema hivi kwamba wafuasi wetu wanajulikana kwa kuhifadhi nyakati za sala. Yani moja katika vipimo vya kuwafahamu wafuasi wa Ahlul Bait ni kuhifadhi nyakati za sala. Pameadhiniwa, atakwenda msikitini, hafanyi taakhiri, kuakhirisha. Na Mungu amesema katika aya nyingi sana, si tumechagua baadhi tu. Kwa mfano Mungu anasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, katika Suratul Mu'minun. Moja katika sifa za waumini ni wale ambao wanahifadhi swala zao, wanahifadhi nyakati, wanahifadhi kila kinachotakiwa kuletwa katika wajibati na arkani za swala. Wanachunga hivi vitu, yani ni mtu anayechunga swala yake. Unajua maana ya kuhifadhi ni sawasawa ni kuchunga. Kwa hakika ni kuchunga. Unapopewa mbuzi uchunge, maana yake ni kuwazuia wasiende wanavyotaka. Pengine wakala mali za watu, wakala mazao ya watu, wakaharibu hiki na kile. Sasa unapoihifadhi swala ni kuzuia nafsi yako isitoke ndani ya swala. Ile nafsi yako izuie uendelee kuwa ndani ya swala, unaichunga ile swala isikutoke, kwa sababu swala ni swila baina Allahi wa baina al-abdi wa rabbih, ni mawasiliano baina ya mja na Mola wake mlezi. Sasa ukikata mawasiliano, unaweza ukawa ndani ya swala lakini hauko kwenye swala, yani umekata mawasiliano na Mungu, lakini unazungumza tu Arrahmanir Rahim Maliki Yaumiddin, lakini haupo. Inawezekana, sio? Lakini mawasiliano yamekatika, hayapo. Sasa kuhifadhi sala ni kuhakikisha mawasiliano yanaendelea na Mungu mpaka unaposema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allahu akbar, Allahu akbar. Pale ndio una, kama ni simu sasa unaizima sasa, kwamba mmeshamaliza kuzungumza. Ndio maana ya swala, mtu anazungumza na Mola wake. Sasa katika maana za kuhifadhi ni kuhakikisha mawasiliano ya kweli yapo katika kile kipindi cha sala. Taban ni jambo linahitajia mazoezi. Lazima kila mara uhakikishe unafanya hivyo mpaka likuingie, liwe ni sehemu katika ibada zako. Linahitajia mazoezi. Si tukiingia katika swala tumeshazungumza mara nyingi, kuzuia mawazo yako yasitoke kabisa. Yakitoka unayarejesha, yani unaihifadhi swala yako, unaichunga isije ikatoka, isije ikatoka. Yani yakitaka kutoka ikianza kufikiria unarejesha. Kwa hivyo mara nyingi sana ukiingia katika swala, tabia ya binadamu anawahka na mwendo wa mbio, khuliqa ajulan. Katika kila jambo yeye ni Spidi spidi. Anaweza kufikiria, tuliwahi kutoa takwimu kwamba kwa muda fulani anaweza kufikiria mambo mangapi kwa wakati mmoja yanayopita kwa siku, anafikiria vitu vingapi kichwani. Sasa unapotulia kimya, unaalika mambo fulani fulani, kwa sababu si tabia yako. Tabia yako ni vitu vingi kwa wakati mmoja. Sasa kutulia kimya, ndio utaona wale watu wa meditation wanamfundisha namna gani mtu anaweza kujenga afya yake ya akili kwa kujenga utulivu kimya. Na utaona hata watu wale wanaoitwa ni watu wa tasawuf wanasema lazima binadamu awe na Muislamu awe na kipindi fulani cha faragha baina ya yeye na Mola wake. Yaani hafikiri kingine, yeye na Mungu tu. Kila siku awe na muda fulani wa faragha, kwamba atatulia kimya chumbani kwake, ni mahali pa faragha pale, hamna anachokifikiria zaidi ya kumfikiria Mwenyezi Mungu, subhanallah, astaghfirullah, ni yani awe kila siku ana kitu kama hicho. Ile ni ghadhaul iman, ni chakula cha imani, kinastawisha imani, kinafanya imani ya mtu ikue. Kwa hivyo maana ya kuhifadhi ni kuilinda ile swala mpaka unapotoka nje ya swala unakuwa imesalimika. La sisi siku hizi sasa unaswali vyovyote unavyotaka, kisha unaanza kuomba dua, Allahumma inna hadhihi salati, kama ina mapungufu yoyote au ina khalali yoyote ipokee Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hii swala tunaiswali tunavyotaka, alafu tunaomba dua iwe sahihi. Yaani ukimaliza unaomba dua iwe sahihi, kisha una relax kwamba yale mapungufu yote nishayaziba, si nimeomba dua. Kwa hivyo hamna haja ya kuomba dua iwe sahihi, we ilete tu inavyotakiwa, itakuwa sahihi. Kwa hivyo aya za kuhifadhi swala ni nyingi sana, lakini kuna mambo mengi sana yanayotuzuia si kuhifadhi. Mungu anazungumza rijalun, watu ambao wanafaa kuitwa ni marijali ni wapi? Vipimo vya Mungu ni tofauti. Rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi yakhafuna yauma, mpaka mwisho wa aya. Kuna watu ambao la tulhihim tijaratun wala bai'un, hawashughulishwi na biashara, bei kuuza wala biashara na kumtaja Mwenyezi Mungu. Kifikia muda wa sala, hata kama mteja yuko mlangoni hashughulishwi. Hawa ndio marijalu hawa. La wewe unataka pameadhiniwa ndio wateja wanaanza kusongamana zaidi dukani, wanasema nikiwamalizia hawa bwana ndo nitakwenda. Bado hujawa rijali wewe. Na mara nyingi Mungu anakutia mitihani katika hilo. Tuliwahi kusema sisi katika kisa cha ashabu sabti, Qur'ani inasema kwamba ile siku walioambiwa msivue, taatihim hitanuhum, ndio siku ambayo samaki wanajaa mpaka pwani, siku ambayo ni ruhusa kuvua, la taatihim, hawaoni samaki wako katikati ya bahari. Sasa jamaa anasema du, leo waache leo, maana leo ndo wamejaa. Wakaanza vituko vya Bani Israeli kama ilivyokuwa kawaida, wanaweka nyavu zao ile siku ya Jumamosi, alafu wanakuja Jumapili kuchukua, wanasema hatujavua Jumamosi. Yaani hawachukui Jumamosi, lakini nyavu wameweka Jumamosi. Sasa wakati ule ambao ndio wakati wa swala, ndio wakati ambapo yule jamaa mliokubaliana naye biashara ndio anakuja, ndio amekuja. Alafu biashara yenyewe mnagombania watu wengi, ndio fursa yako. Au ndio wateja wamejaa mlangoni, ukiwaambia baadaye wataenda kwa jirani. Sasa kama imani yako dhaifu, unadhani wewe ndio unaongeza, sio Mungu anakuongezea, basi utabaki tu kuwahudumia pale ukidhani kwamba unajiongezea mwenyewe, si Mungu anayekupa. Sasa Mungu anawaita hawa ni rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah. Hawa hawashughulishwi na kuuza wala tijara yoyote, biashara yoyote, na kumtaja Mwenyezi Mungu. Umefikia muda amefunga ofisi baada ya swala bwana. Hapana, muda ushafika bwana. Kwa sababu ni sifa ya mu'min kulinda nyakati za sala. Na ndio utaona katika Aljuma kisa kile cha masahaba. Siku ya Aljuma kwanza biashara yenyewe inatoka mbali, mali zenyewe zinatoka nchi nyingine.
Msafara unatoka, kawafili zile zinatoka nchi nyingine, wakija wanapiga midundo yao pale, mnajua da la mgambo limelia, jamaa wameingia mjini. Watu ngugombania bidhaa, sio? Sasa la mgambo limelia, watu wako katika khutba ya Aljuma. Msipowahi bidhaa, wasiokuwa katika msikiti watanunua. Mkitoka bidhaa zimekwisha. Ndio ile Mungu akasema watarakuka qaima, wakakuacha umesimama we Muhammad. Nini wamekimbilia biashara jamaa? Haya Mwenyezi Mungu ameyakemea katika Qur'an. Tumesema aya ni nyingi, lakini tunafupisha. Alladhina hum ala salawatihim daimun. Qur'an inasema katika Surat al-Ma'arij aya 23 kwamba na wale ambao katika swala zao ni wenye kudumu, si watu wa kuswali kwa msimu. Kwa sababu haujui utakufa msimu gani, wa kusali au wa kuacha sala, na huna ahadi na Mungu. Nimesema mara nyingi kuna watu wakipatwa na matatizo wanakuja msikitini wanasali. Kuna wengine tofauti, wakipata chochote hali zao nzuri ndio wanakuja. Sasa yote hii ni misimu ya ibada. Mtu anatakiwa awe ni daiman katika sala. Ndio aya hii katika Surat al-Ma'arij inasema. Na Qur'ani ikatuambia wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, kwamba wewe mwanaume katika majukumu yako amrisha watu wako, nyumba yako swala, kuswali. Lakini haitoshi tu kusema jamani swalini, jamani jamani Mwenyezi Mungu kaamrisha swala, haitoshi. Bal wastabir alaiha. Neno wastabir sio wasbir. Kuna nau min ashidda, yani fanya jitihada za ziada katika kuliendea hilo na lisimamie wewe hilo. Sheikh Sha'rawi katika tafsiri ya aya hii yeye anasema ni kule kufanya jitihada za ziada kuhakikisha unasimamia familia yako kuendelea kuswali. Akatoa mfano kwa kusema unaweza ukawa umeswali ofisini kwako, kisha ukarudi nyumbani, unajua familia bado hawajaswali, wakakuwekea chakula mezani, ukamwambia hapana, mimi naswali kwanza, ukaswali ili kuwaelimisha kwamba kuna kitu kinatakiwa kitangulie cha muhimu sana. Kwa hivyo haitoshi tu kuamrisha, lakini onesha kivitendo zile amri za swala. Swali mbele yao. Sisi tuna matatizo. Ukiingia nyumbani tu mmeshafanya homework. Hakuna swali, mmeshaswali. Hata kama ni watoto ambao sio mukallafun, nyie mmeshaswali. Kwa hivyo wajue kwamba mzee akiingia swali la kwanza ni swala. Jamani, kila mtu ameshaswali hapo, ameshaswali. Nendeni kaswali kwanza. Kaswalini, mambo mengine baadaye. Ama mkiingia mmeshafanya homework. Mmeshafanya homework. Kwa hivyo swala inakuwa haina nafasi, wale wanajifunza kwamba homework ndio namba moja. Chakula kimewekwa mezani, kwani watu wote washaswali jamani? Mimi bado. Haya, kaswali kwanza ndio ukae mezani. Hii inajenga. Kwa hivyo si swala la kuamrisha tu, wastabir alaiha. Hivi ndivyo anavyosema Sheikh Sha'rawi. Tusirefushe, lakini swala lazima ilete mabadiliko. Na hata wasiokuwa Waislamu mitume walipokuja kwao walielewa hilo. Na ndio maana kaumu ya Shuaibu walimwambia Shuaibu hivi, qalu ya Shuaibu, wakasema ewe Shuaibu, asalatuka ta'muruka, hii swala yako uliokuja nayo inakuamrisha wewe an natruka ma ya'budu abauna au ma kana ma ya'budu abauna, swala yako hii inatuamrisha sisi tuache yale ambayo walikuwa wakiabudu wazee wetu, au an naf'ala fi amwalina ma nasha, hii swala yako inatuamrisha sisi tuache kufanya katika mali zetu tunachokitaka. Kama ukitaka kuzini zini, ukitaka kunywa pombe kunywa pombe. Hii swala yako inatuamrisha sisi tuache haya, kwa kujua kwamba swala ni chimbuko la mambo mengine mengi. Wao waliona hilo kwamba tatizo ni hii swala hii ya Shuaib. Sasa tusibakize kiporo kwa dakika mbili hizi. Panapoadhiniwa tunaambiwa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yaani unatangaziwa wewe, kwa sababu kuadhiniwa ni kengele ya kwamba bwana unaitwa. Ule muda wa Mungu sasa, hebu kampe na yeye nafasi.
Lakini kengele ile ni Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sasa kule kuna mambo mengi unashughulika nayo, unaambiwa kwamba yale yote ni madogo ukimtizama, ukimzingatia Allah, kwamba huyu Mungu ni akbar, ni mkubwa kuliko vyote. Sasa kama una biashara, Allahu Akbar. Kama una jambo fulani unalifanya, Allahu Akbar. Kwa hivyo sikiliza ule mwito ule, kwa sababu yule anayekuita ni akbaru, ni mkubwa kuliko vyote vinavyokushughulisha. Hayya ala salah, kisha hayya ala alfalahi. Kama unahitaji kufaulu, na wewe ndio mbio zako zote unakwenda katika kuyaendea mafanikio na kufaulu. Sasa hayya, hayya ni neno, ni kama ismu fi'li wanasema Kiarabu. Hayya, hayya, hayya ni kama katika lugha zote zile, ni katika maneno ya kuhamasisha kwamba haya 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 jamani, haya haya, eh? Hayya ala salah, anayesema ni nani? Mungu. Hayya ala alfalah, haya jamani, haya haya jamani, jamani, twendeni katika kufaulu. Kwa hivyo kule kwenye sala ndio chimbuko la kuelekea kufaulu. Na tuunganishe haya ni qad aflaha man zakkaha, hayya ala alfalah, qad aflaha man zakkaha, kwamba ukitakasa nafsi, na moja katika njia za kutakasa nafsi ni ibada kama sala, utaelekea mafanikio. Na tunapoingia katika sala kuna dua tunaiomba kila siku, na ni wajibu usome surat al-Fatiha, useme ihdina siratal mustaqim. Ewe Mwenyezi, ni dua hii, tuongoze njia iliyokuwa sawa sawa. Ndani ya swala kuna dua lazima, tuongoze njia iliyokuwa sawa sawa. Neno mustaqim, aqimu sala, alqayyima, aqwamu. Kwa hivyo tuongoze ewe Mwenyezi Mungu njia iliyokaa sawa. Hii dua kila siku tunaiomba, yani haijawa makubuli tu bado. Kuna tatizo gani mpaka leo hii dua yetu haijawa makubuli tu? Kila siku ihdina siratal mustaqim, na siratal mustaqim hatuiishi. Kwa hivyo inawezekana kwamba tunaposoma hatumaanishi hiyo dua. Huwa kitu kimeshakuwa katika subconscious mind yetu, basi tunapitisha tu. Na mara nyingi tumesema kwamba wale ambao wameingia hauza na nini, wakasoma soma fiqh, wakaonyeshwa nyakati za sala, kuna wakati huu, hata ukiswali wakati huu bado uko ndani, basi wanakuwa wajuaji zaidi, kwamba hata akiswali saa 9 bado adhuhuri bado ipo, eh? Kwa hivyo kuna mambo haya yanaleta ujuaji zaidi, kwamba umesoma fiqh kwamba bado uko ndani ya swala, lakini kuna waktul fadhila. Hutaki fadhila wewe, au unataka kutua tu mzigo? Hiyo swala yako nkutua tu mzigo, au kuna kitu unakitaka katika swala zaidi ya kutua mzigo? Alafu kwa nini katika swala haijuzu wewe kuswali na nguo maghsubi? Ile swala kwamba nguo ulopora ulochukua pasina haki, swala yako inakuwa batil, kwa sababu hivi vitu vina uwiano, lazima viende sambamba. Yani huwezi kuswali na nguo ya kupora alafu ile ikaitwa nswala, hautokuwa umesimamisha swala, utakuwa umeswali tu. Na wenye kuswali ni wengi, lakini wenye kusimamisha swala ni wachache. Kwa hivyo huwezi kuswali na nguo maghsubi, huwezi ukaswali mahala ambapo ni maghusubi. Hata Sayyid Sadiq Shirazi anasema hata sio tu kuchukulia udhu ambao ni maji uliopora, la, hata kama anga ulolitumia kumwagia yale maji wakati wa udhu halina ridhaa ya mwenyewe, udhu wako si sahihi na hatimaye swala si sahihi. Kwa hivyo hii ni kwa sababu swala inatupeleka kule kutopora, kutonyang'anya, kutochukua vya watu. Sasa utapitiaje njia hiyo ya kupora kuswali swala? Haiwezekani. Ndio utaona vitu hivyo vyote haijuzu. Mimi nadhani kwamba kuna mengi ya kusemwa, lakini tukomee hapa. Inatosha tu kwa kumalizia kwa kusema katika sala tunasema iyyaka na'budu, kwako peke yako, ni wewe peke yako tunakuabudu, yani tunakutumikia, ndio maana yake. Wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako ndiye tunayekuomba msaada. Ni kweli? Yani unapokwenda kumwambia Mungu namna ile, Unamwambia kweli? Yaani jipime wewe mwenyewe kwamba yale maneno yako unapomwambia Mungu unasema kweli au unasema uongo. Kwa hivyo lazima uyatengeneze yawe ni kweli, iwe unamwambia Mungu kweli, ili tuwe tumeiswali sala tumeileta kama inavyotakiwa. Nasalullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in walhamdulillahi rabbil alamin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Naam, kama kuna